Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mteto mkutano vizuri matu kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku pamoja na Hamisa Mobetto. Mwijaku amejitokeza hapo kwa Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameposti video ikimuonyesha yeye pamoja na mpenzi wake Kevin pamoja na timu yake walipofunga safari kuelekea Muhimbili na hospitali ya Taifa kwa ajili ya kwenda kutoa msaada kidogo kwa watoto ambao wana changamoto ya kansa. Na hapa Hamisa Mobetto ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli akiwaomba wa Tanzania waweze kushirikiana naye waweze kutimiza hata matibabu ya baadhi ya watoto walioko pale Muhimbili ambao wanasumbuliwa na kansa. Yaliweza kuposti Hamisa hiyo video akaja kusema kwamba siku zote baraka unazojaliwa na Mwenyezi Mungu maishani mwako ni kipimo cha imani na pia daraja la wengine kupata. Siku ya jana nilimuomba mpenzi wangu Kevin Sowax anisindikize hospitali ya Taifa Muhimbili kuwaona watoto majasiri wanaopambana na kansa, na pamoja na kiwango kidogo cha fedha nilichochangia siku ya jana pamoja na commitment ya kusimamia ujenzi wa kantini ya chakula ya watoto hawa. Pia nina nia ya kuendelea kuisaidia mahitaji muhimu pamoja na matibabu. Hili siliwezi peke yangu, naomba kutumia fursa hii kuwa challenge watu na mashirika mbalimbali tusaidiane kwenye hili. Katika kikao nilichofanya jana na uongozi wa shirika la Tumaini la Maisha TML Tanzania pale Muhimbili, niliambiwa kuwa kiwango cha kuanzia cha matibabu ya kansa ya mtoto mmoja ni shilingi 216,000. Hili tunaliweza ndugu zangu, tushirikiane kwa pamoja na tuwape tabasamu watoto hawa. Mwijaku alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa hapo kuja kutembea ku comments na kusema kwamba mwambie shemeji na kuja kumwombea dua. Hamisa Mobetto, mwambie shemeji na kuja kumwombea dua, niko njiani. MWIJAKU huyo anakwambia yuko njiani kuja kumwombea dua shemeji yake ambaye ni mpenzi wa Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna watu wamsifia kwamba katika wanaume ambao wanaonekana wanajua kukea basi ni huyu Kevin, kwa sababu mwanamume anafungua mlango halafu anakuja anamshika mkono mpenzi wake anaondoka naye. Hicho kitu ni kikubwa sana. Unaambiwa katika mapenzi unaona ni kitu kidogo, lakini kwa mwanamke anajisikia faraja sana kufunguliwa mlango wa gari, lakini pia kushikwa mkono na mpenzi wake wakaanza kuondoka. Licha kuwa kuna bodyguard nini, lakini mwanaume anaamua kusimama kama bodyguard, anamgadi mwanamke wake, anamshika mkono, wanaondoka. Kaupiga mwingi wasema kwamba kweli Hamisa umepata mwanaume ambaye kiukweli mnaendana sana. Baadaye Mwijaku kusema hiyo kauli kwamba anaenda kumwombea dua shemeji yake, huyu akasema kwamba kwenye misingi ya dini sasa kama huna baya kwa kweli mzee baba. Mwijaku sema unataka hela mbwa wewe, unaenda kumwombea lakini mwisho wa siku unataka pesa za wewe mwanaume. Tunakujua wewe kwa maokoto uko vizuri sana. Sasa Mwijaku usiende kutuletea aibu, shemu sio Mswahili. Usije kumpa aibu Hamisa kwenda kuomba omba hela tena. Hebu tulizana akili yako, tunaikujua wewe. Be a gentleman, dua za nini? Kwani umekuwa Sharifu Majini? Kama ni dua tutampeleka kwa Sheikh Sharif akaombewa, lakini sio wewe. Tunajua unachokitafuta ni kwenda kuomba pesa. Unakuta hapo Mwijaku anataka kufunga safari kwenda kuomba pesa pale kwa mwanaume lakini watu wanakuambia sisi hatutaki dua zako. Kama ni dua tutamwambia Sheikh Sharif Majini amfanyie dua huyu mwanaume. Wasema wewe ndio mwanga kabisa ufai na wewe alokuzaa. Basi kwamba omba omba wa taifa, najua unataka kwenda kuomba pesa eti kumfanyia dua gani wakati unaenda kuomba pesa? Mjinga wewe. Mwijaku mengine akupite. Mwijaku hizi ni njaa zinakusumbua. Mimi najua unachokitafuta kwa mwanaume ni kwenda kuomba pesa na wala sio dua kama ambavyo wewe unasema. Tatizo utaenda kuomba hela ndo shida yako. Una tamaa za kuomba pesa, nasikia ndo zako wewe mzee. Kila siku unajipendekeza kuomba pesa. Sheikh Sharif Wanasema kwamba hatutaki ututie aibu kwa shemeji yetu. Hatutaki kabisa uende kule kututia aibu, mjinga mkubwa, tunakujua unataka kwenda kuomba pesa. Wewe ni Mr Parasite, mza kuwaganda kama kupe, jinga kubwa moja hili. Asema sio dua tu, na wewe toa cha kwako. Wanasema kwamba kwani umeambiwa ana majini ukamwombee dua? Wasema huyu na Yesu mwache huyu ni Yesu mwache aombea kila Father Abraham watulie. Wasema kwamba jamani, aki nimecheka, eti anaenda kutafuta maokoto. Yaani Mwijaku, tunaijua akili yako, unaenda kupambana umuombe pesa shemeji wa watu. Kama kawaida yako, mstari wa nyuma kukai kabisa. Mwijaku hujawahi. Hamisa Hazini sio eti anadua, unaenda kuomba maneno ya Khadija Kopa, kumbe kweli wewe. Okay. Achana bana, achana na shemeji yetu, unaenda kuomba hela wewe, sio kumwombea dua, tunakujua. Hakuna cha dua wala nini, ile unaenda kuomba pesa kwa shemeji yake. Wasa kwamba uchawa utakuwa wewe baba, utakuwa uchawa. Mwijaku usiongee uchawa wako tunaujua hivi. Unaenda kutaka kuomba pesa kwa huyu mwanaume na sio kitu ambacho unachokisema eti kumwombea dua. Wasema kwamba jamani, Mwijaku anatafuta maokoto kwa lazima, anataka kwenda kuomba maokoto kwa shemeji yetu. Sasa Mwijaku, ili uende ukapate maokoto, kipato cha kulisha familia na kulipa kodi, hawatokutupa maana wewe ni moto wa kuotea mbali. Wasi kwamba jamani, huyu mwanaume kweli anajua kujali. Tazama anavyomjali mkewe, anavyomfungulia mlango, manake hataki kumuona mwanamke anateseka. Hawa wanaume jamani, kuwapata ni kazi, tunampatia wapi kwa mfano? Wasema nimecheka kwa sauti jamani, hadi sio poeti, anaenda kutafuta maokoto. Wasema kama Kevin shemeji yetu kipenzi, tunakupenda sana jamani, usikumwacha huyu mwanamke, maana ukimwacha sisi tutateseka. Misa wangu, endelea kutupa raha mashabiki zako. That's my girl, God bless you. Wasema Allah bless you mrembo wangu, aendelee kukutupa maelekezo na sisi wengine tunakupenda kwelikweli. Mungu akubariki Hamisa wangu. Wasema kwamba this time ni mwendo wa vipara tu. Hamisa anaumiza watu wengi mno, ila Hamisa kweli nimeamini ana moyo mzuri. Hamisa amebarikiwa sana katika watu ambao siku moja watakuja waweze kufanikiwa zaidi na zaidi, basi ni mwanadada Hamisa Mobetto. Mungu anamtanguliza mbele sana kwenye mambo yake. Mungu anamweka mbele sana mbele yake. Kwa hiyo lazima atakuja kufanikiwa tu, licha kuwa watu wenye roho mbaya wanamwongea vibaya. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sema, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, na ugusa maandishi kwa subscribe kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once we see me again. Ciao.